Na wao karibu, karibu tambali sana, karibuni tu hapa.
Kũrekodi nĩ ũrona ĩno nĩ ĩrarekodi. Anipozi.
Ni asante, ni siku njema tumekutana mahali hapa tena kutangaza neno la Mungu. Tunawahimiza kila mmoja aje kwa Yesu. Yule haendi kanisa, tuko na kanisa hapa chini Baraka CFF, mnakaribishwa sana na mtabarikiwa. Asanteni.
Andũ a Icuga, Mwathani agocwo. Tũtikũnoga nĩ gũka, no tũgũka tũmũhe ũhoro mwega o hĩndĩ o hĩndĩ. Twacoka rĩngĩ mũthenya wa kiumia. Ũmũthĩ twĩna ageni, na ti ageni mũno kũrĩ inyuĩ, na nĩ moyaine na Ngai. Niĩ Ngai nĩ angitĩire, kangitĩra wega na bamĩrĩ yakwa wiki ĩyo, na ndoka kũmũria o rĩngĩ. Hũthiai ngoro, twĩtĩkĩre gũthiĩ kanitha, ũrĩa ũtathiaga oke aciriki na ithuĩ. Thengiũi mũno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Ishuga, Bwana asifiwe. Na nimeokoka, jina langu ni John na nimeshukuru sana na nimefurahia kufika hapa Ishuga siku nyingine. Tumekuja kuwaletea habari njema, kuwaambia Mungu anawapenda, Mungu anawajali, tukiishi kwake kila kitu itakuwa sawa. Mungu aweze kuwabariki.
Bwana asifiwe watu wa Icuga. Bwana asifiwe tena. Makĩrema no ndageria Jesu akĩhotana. Atĩ harĩ wageririe nginya bangi, anyua bangi arora ũguo akĩona ndege ĩgũka ĩmũringĩte, akĩgeria maũndũ maingĩ no finally akĩgeria Jesu akĩhotana. Onawe mũikari wa Icuga no ngwĩre ũgerie Jesu, ũcame Ngai ũcio na nĩ njũĩ nĩ ũkũhotana. Ĩ ndageririe mothe mothe makĩrema no ndageria Jesu akĩhotana. We ũnyuĩte njohi ũkaremwo, we ũranyua thigara ũkarema, geria Jesu nĩ akũhotana.
Haya, Bwana asifiwe. Watu wa Ishuga, Bwana asifiwe. Naitwa Kimani na niko hapa kushuhudia kwamba Bwana aokoa hata wazee. Kwa hivyo mkimkaribia hata waaibisha. Amen.
Haya, andũ a Icuga mũrĩega, Mwathani arogocwo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Solomon Gatere. Nĩnyonete Ngai guoko gwake gũkĩhonokia athuri, atumia ona airĩtu othe nĩ mahonokagio nĩ Jesũ ũcio twĩhokaga.
Arĩkia rĩu.
Ũguo nĩhonokete, nĩkĩo tũkire ũmũthĩ tũigue kiugo kĩnini tũgĩcoka gũthiĩ kumagara na no ndĩmũhoe arĩa othe matathiaga kanitha toguo mwario mwaria, ĩtĩkĩrai gũikũrũka na kĩanda nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai.
Ndĩrenda ũikare rĩ. Gacuria haha ngingo yakwa.
Mwathani amũrathime.
Amen. Wazee, Mungu awabariki sana. Basta, dakika moja tu. Amen.
Watu wa Ishuga, Bwana asifiwe. Ndio nami yangu nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naita roho yangu kwani nasikia kutumainia Mwokozi. Tuna mrata watu wa kanisa wanajali watu wa Ishuga. Bwana wabariki na watetee vyema. In mighty name of Jesus.
Amen. Mchungaji, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Watu wa Ishuga, mnaona ile upendo ya wazee, wameokoka sana, bado wanampokea Bwana. Hata wewe mzee, mahali ulipo hapo, kuja tu kwa kanisa mpokee Bwana, na Bwana atakuongoza na atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Karĩ kahera mũno.
Unaona wazee wametoa ushuhuda vile Mungu amewainua, vile Mungu amewabariki.
Kahera kauma haha.
Hata wewe ngali Mungu anakupenda, kuja umtumikie Bwana, kwa maana Yesu yu karibu kuja. Atakuuliza tu swali, hii ulimwengu ulikaa hapa duniani ulifanyia nini Bwana? Hakika fanyia Mungu kazi katika jina la Yesu. Sasa wakati nataka nikaribisha Reverend aweze kutuletea neno la Bwana katika jina la Yesu. Wacha tusukue mikono yetu, tumupigie Reverend makofi atuletee neno la Bwana. 1 2 3.
Amen.
Asante sana Reverend.
Asante.
Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Ishuga, na mbarikiwe sana na Mungu wetu ambaye ni Mungu wa baraka, ni Mungu anayetupenda, Mungu ambaye anatuhifadhi na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa andũ matangĩhota gwĩka. Langu mimi ni kusema asanti kwa wakati huu tumefika hapa. Asanti kwa wale wazee wamefika hapa, yara nĩ magĩthania.
Amen. Na Bwana wetu ametubariki sana kuwa mji wa Ishuga, na pia tunashukuru kwa anga nzuri. Tunaona hapa mvua itakuja sababu Mungu wetu anatuwaza mema. Mimi langu nataka nilete neno la Bwana dakika chache na kisha tuombe na tuashe baraka hapa. Nataka kusoma kitabu cha Marko 4 ambapo Yesu alipeana mfano na akasema kuna mtu mmoja ambaye ni mpanzi, alikuwa anapanda mbegu na alienda kupanda mbegu. Bible inasema mbegu za kwanza alipokuwa anazirusha hivi zikaanguka kwa barabara, na zilipoanguka kwa barabara zikianza kuota zilikanyangwa, na kukanyangwa hazikutoa kitu, zikaishia hivyo. Akiendelea kuweka mbegu zake, zingine zikaanguka juu ya mimba, na zilipoota mimba ikashoma, hazikuzaa kitu. Zingine zikaanguka juu ya mawe kama haya, na zilipoenda kushika hazikakosa maji, zikakauka. Na mbegu za mwisho zikaanguka kwenye rotuba nzuri. Bible hapo anasema Yesu ya kwanza ya kwamba hizo mbegu zilipopata udongo mzuri zilimea, zikakua, zikazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamalizia hapo, na alipomaliza ukiteremuka mstari wa 10 kuendelea, Bible inasema wanafunzi wake wakamuuliza habari ya huyo mfano, na aliwaelezea vizuri. Na ningetaka niwaambie, Yesu alisema ufalme wa mbinguni umefika, na akasema na kila mtu atubu aupokee ufalme wa Mungu. Watu wa Ichuga, hii sio maneno mageni nawaletea, ninawaletea tu ile habari mumeelewa, mumeisikia kwa miaka mingi ya kwamba kuna Yesu amekuja duniani na mwito wake ni mmoja, ni kurejesha watu warudi kwake. Akapeana mfano mmoja ambao nataka niwaletee habari yake siku ya leo. Na Bible inasema ya kwamba Yesu akasema mpanzi ni yule ambaye anapeleka neno la Bwana, mbegu ni neno la Mungu. Akasema yule ambaye ni mhubiri kama mimi amebeba neno la Bwana, hiyo amebeba ni mbegu. Na leo naweka mbegu hapa, lakini nikuletee mfano. Yesu akasema alipopeana maneno ya ufalme wa mbinguni, na ni baraka tele ya kukuokoa, ya kukutoa kwenye minyororo ya shetani. Mbegu zingine zilianguka kwa barabara, zikakanyagwa, hazikutoa kitu. Nataka nikuletee picha mzuri. Mbegu ni kitu ya maana, na ukitaka kuwa na mavuno mazuri, tafuta mbegu mzuri. Na ukitaka kubadilisha mazao, badilisha mbegu, usibadilishe shamba. Na kama unataka mazao mazuri, tengeneza mbegu yako vizuri. Neno la Bwana linaweza leta mazao mengi, lakini linategemea linawekwa wapi. Akasema wale ambao wamesimamiwa na barabara ni watu ambao neno likiwekwa ndani yao, shetani anakuja anachukua mara moja. Na mjue shetani ni mwizi, na Bible inasema kazi yake ni kuja kuiba, kuharibu na kumaliza. Anamaliza, anakuja anachukua na anaenda. Nataka uone mfano wa Yesu. Akasema hiyo mbegu ambapo imepandwa, hiyo ni roho ya mtu ambayo iko na mlango wazi. Shetani anakuja anachukua. Na mimi kuna ombi moja nitaomba ya kwamba kuna watu wako na bidii sana. Uko na bidii ya kufanya kazi, uko na bidii ya mawazo mengi, uko na bidii ya kazi nyingi, lakini chochote unachokipata shetani mwizi anakimbia, anachukua, unapata hauna. Unaona kazi umefanya nyingi, lakini mapato na mshahara ni kidogo. Ni kama aposto moja akahubiri akasema, watu wengi wanafanya kazi nyingi kama ya dofu, lakini mshahara ni kama wagathigiriri.
Sababu kuna shetani anajua kuingia kwa zile roho hazijawekwa milango sawasawa. Na Yesu akaleta tayarisho, akasema itabidi ujue the condition of your heart, the condition of your mind. Wakati unafanya kazi, wewe na Mungu muko barigari. Kuna hatari moja sana wakati hauko na Yesu, shetani yako na access ya kuingilia biashara, ya kuingilia ndoa, ya kuingilia mahali umeajiriwa kazi, ya kuingilia kazi ya mikono yako. Ukipata kitu mzuri anachukua mara moja, but when you come to Jesus kuna nguvu ya kufishwa. Na mimi ninaomba wale watu ambao wamefanya kazi kwa bidii, wamefunjwa kazi ya mikono yao, roho zao zimeinama, mapato unaona inakuja lakini haikamati mkononi. Naomba ukimbie kwa Yesu akulinde na shetani wa kuiba asikupate katika jina la Yesu. Akasema mbegu zingine zikaanguka juu ya mawe. Zilipoanguka juu ya mawe, hizi ni mbegu ambayo ni kitu mzuri Mungu ameleta hapa duniani, lakini the condition, vile hali ya moyo wako ilivyo, hali ya mawazo yako inasumbuka, inasumbuka na mambo mengi, mambo mengi inakusumbua mpaka kile kizuri uko nacho haupati baraka yake, haupati furaha yake. Maybe uko na nyumba ya ghorofa, uko na nyumba mzuri, lakini haulali ukamaliza. Maybe uko na kazi nyingi, uko na pesa nyingi, lakini maana yake hauoni. Maybe uko na familia, uko na watoto, wazazi wako, fees unaweza kulipa, lakini kuna amani hauna. Si ya kwamba inatoroka, ni shetani analeta so much things kwa akili mpaka unakuwa confused, mpaka unahangaishwa, hauna msimamo, hauna mwelekeo. Yesu akasema huyu shetani ambaye ni wa kufuruga watu, anafuruga watu wale wote ambao wako mbali sana na Yesu, ambao wakiri Yesu amefika duniani kuokoa na kurejesha mtu kwa binadamu kwa Mungu aliyetuumba. Akasema ingine ikaanguka kwa mimba, nayo mimba ikaanza kudugaduga. Watu ambao wanahangaika na mambo ya dunia, nitakula nini? Nitaenda wapi? Pesa itatoka wapi? Lori nitalipa na nini? Nitafanya nini? Hiyo masumbuko yote ni kazi ya shetani, ya Ibilisi, na ashindwe katika jina la Yesu. Mimi naombea watu wa Ishuga, watu ambao wako na bidii, lakini shetani analeta so a lot of confusion. Unapata pande hii kuna vita, upande hii maneno ya kukuvunja moyo, ukielekea pande hii hauna pumziko, ili hali unafanya kazi na uko mahali umepokea neno la Bwana ama umepokea neno la Mungu na hujawahi saidika. Neno la Mungu ni kitu cha maana, lakini shetani hatakubali neno la Mungu lidumu ndani yako. Na ndiposa watu wengi mpaka leo wamefungiliwa, hawaendi kanisani, wasipate kufunguliwa. Wengi wamedharau kanisa, wengi hawataki maombi nyumbani. Nimepata na mtu mmoja mwenye nyumba, bibi yake anafanya kazi mzuri kanisani, naye pasta akasema atapeleka ushirika kwake, naye bwana yake akasema ndukarehe ushirika guku gwakwa utware gwaku. Ni shetani akitaka kufuruga anaingia mahali anaona mlango iko wazi. Mimi naomba tufunge milango yetu, milango ambayo shetani anaweza ingilia, we can close them, we shut them, na tupatie Mungu nafasi aingilie maisha yetu. Hata kwa biashara, karibisha Yesu, ndiposa kile kizuri ambacho amekuwekea upate. Ya mwisho akasema udogo mzuri ni wale watu wanapokea neno la Bwana, wanaliamini, wanalitunza, wanamuheshimu Mungu, wanamwabudu. They come to God, they worship him, they give him respect, they acknowledge ya kwamba yeye ndiye aliumba dunia, Akaweka mambo yote na nginya ũrĩa ũtariĩ we nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩkuo. Hakuna mtu amelipia hewa siku ya leo, hakuna mtu amelipia uhai wake, hakuna mtu analipia mvua, hakuna mtu analipia usiku. Kũrĩ we na andũ a mũciĩ, kũrĩ we na andũ a kanitha, ona andũ a bũrũri, nĩ gũkorwo wĩna kĩndũ kĩega thĩinĩ wa ngoro yaku, na nĩkĩo kiugo kĩa Jesu. Niĩ ndahoera mũtũrathi kanitha na arĩa mareganĩte na kiugo kĩa Ngai, woi ndamũhoya mũtikarũe mbara na ciugo cia Ngai, rũai mbara na mũcukani ũrĩa ũkagũthũkia, ũrĩa ũkagũthũkia, ũrĩa ũkakũraga, ũrĩa ũkakũnũha, ũrĩa ũkakũraga. Nĩ tũhũranei na maũndũ marĩa moru, no marĩa mega nĩ tũmanyitei wega, nĩ tondũ Jesu okire kũrehe wega na ũhonokio kũrĩ andũ othe. Andũ acio a Ngai aromũrathima, o mũndũ agĩcũrania nĩ atĩa angĩka akenie Ngai wake, nĩguo ngeitha ciugo cia Ngai no ciĩtĩkie, namo maũndũ maku makĩagĩrĩre. Kũrĩa guothe mũcukani aroka wĩra-inĩ waku, ona weka upelelezi, ĩka investigations, wone kũrĩa mũcukani aingagĩrĩra, ufunge hiyo milango yote na umwalike Bwana Yesu asimame kila mahali. Umwalike Roho wa Bwana akulinde, umwalike Mungu wa mbinguni akupatie malaika wakulinde, ndiposa upate amani, ndiposa upate faida, nigetha waruta wĩra ũkonaga umithio waguo, ona wona kĩndũ kĩnini ũkaigua ũiganĩire tondũ ena Ngai. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na nĩngwenda kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru hapa Ishuga, ni kwa sababu wewe umeleta neno mzuri duniani. Ninaomba roho za watu wote wa hapa Ishuga, ngoro cia athuri othe Ngai, ngoro cia atumia aya othe, ngoro cia anake aya othe, ona airĩtu Ngai wa matu-inĩ, nĩngwenda gũciĩthamia harĩa caitani ũkakũrangĩrĩria, nĩngwenda gũciĩthamia harĩa Mwathani cigiaga na maũndũ ma thĩ ĩno, nĩngwenda gũciĩthamia kwĩ maũndũ marĩa mahana mĩigua. Mwathani ciothe ndĩciĩkinye tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wao gĩthegee mũno, maciare mũno, magĩe na baida mũno, nake mũcukani ũrĩa ũtonyagĩrĩra mĩciĩ ene, mawĩra mene, ciana ciene, ũtonga wene, ũhonokio wa andũ, Mwathani mĩrango ĩyo twamĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani, ngoro ici ciothe inyotagĩre maũndũ marĩa mega, na Mwathani ũcihe icoka nene cia kũrũa mbara na maũndũ marĩa moru, na kũmahotereria na kũhinga na kũhũrana na mũcukani na wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ngoro ici ciothe Ngai irokũhũtĩra, irokwende mũno Baba, irohanyũka gũgũcaria, nawe nĩ ũngĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Ngai wĩkĩre nyota kũrĩ athuri arĩa maregete gũthiĩ makanitha-inĩ, kũrĩ atumia maregete gũthiĩ makanitha-inĩ, kũrĩ anake magĩte gũthiĩ makanitha-inĩ, ona airĩtu na ciana Ngai, nĩ tondũ harĩa ũrĩ Baba hena umithio mũnene. Marokũigua we, marokũmenya we, ũromoimĩra we Ngai, ũromeonithĩrie Mwathani, ũromeguũrĩria Baba, ndũkareke matũre mahenagio nĩ mũcukani. Ndahoya Ngai mũgambo waku na ũtheri waku ũromakinyĩrĩra. Arĩa othe Mwathani ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ wa kuona umithio mũnini na wĩra marutĩte mũnene, arĩa othe ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ wa gũtunywo ũtonga wao, gũtunywo kĩrĩa kĩrĩ kĩao Ngai Baba, ndahoya moe rĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai woyanaga. Ngai wakwa ndahoya kĩrĩa matunyĩtwo macokerie. Baba ndahoya kĩrĩa Mwathani maimĩtwo mahe, kĩrĩa mahingĩirio Ngai manengererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke wendi wa thũ ũhinge mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai, ndũkareke wendi wa thũ ũhinge mawĩra-inĩ mao kana mĩciĩ-inĩ kwao Ngai, ndũkareke watho wa ndaimono ũmathamakĩre Mwathani. Ĩkĩhonokio waku Ngai na wĩyathi waku Ithe wa igũrũ ũmakinyĩre na ũmathamakagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twetĩkia harĩa hothe ũrĩuga amen. Ngai aromũrathima, Ngai amwĩke wega, na arĩa matathiĩ handũ kanitha hothe, tũrĩ haha ngurumo wa ndaraca ĩno ĩtagwo ya reri, hau hakuhĩ na Justina Academy, nĩho twĩna kanitha wa Christian Foundation Fellowship.
Ngai aromwĩka wega na mwĩke wega. No arĩa mũthiaga kanitha handũ, please, kana nĩ ũtigĩte, coka o kũu ũmathie Ngai. May God bless you. Amen.